Sogee sogee.
Siwache siku zisogee, mbona mpira wa Simba na Yanga una mambo yake tafulani tafulani, umeona bwana. Sasa lolote linaweza likatokea, umeona.
Tano zinaweza zikarudi au tano zikaongezeka.
Kufunga goli tano tena na Yanga wasahau. Wasahau kabisa. Labda tu sisi labda tuwapige wao 7. Lakini sio tena wao tufunge tena 5. Itakuwa tutafungana 2-1, 2-0, 3-2.
Kwa nini asiweze kufunga tano?
Hawawezi. Hawawezi safari kabisa nakwambia. Tuombe uhai tu tarehe 20, simebakia siku kama 11, siku 12.
Lakini watu wanasema Simba mbovu.
Ubovu kama Simba mbovu tukifika robo finali. Kama Simba mbovu tukifika robo finali. Simba sio mbovu bwana. Sema baadhi ya vitu kwamba wachezaji tu, umeona bwana. Wakuweza kuwekwa sawa wachezaji basi. Lakini Simba sio mbovu.
Ukimwangalia mtano unamwona wapi?
Mtani mimi nakusema kwani mtani mbaya. Mtani si mzuri, lakini umeona waumia wachezaji wao wale watatu wale. Matokeo yao sio wamefanya vibaya. Ndio mimi nawaambia kila siku timu za mpira hizi kwamba zisipate wachezaji kuumia. Kuumia kwa wachezaji basi na kwa timu inafanya vibaya hata Ulaya.
Kwa hiyo Yanga kama asingeumia wachezaji wake huenda tungezungumza nusu finali.
Ukiweza kufika nusu finali, lakini kutokana na majeruhi wale afanya kidogo, unajua pasi level ikiumia wachezaji lazima mwana wa timu inakuwa na matatizo.
Mtoto tumeona kocha wa Mamelodi alikuwa anaongea na Aziz Ki, alafu kwa Azizi mkataba unaenda mwisho, watu vichwa vinawauma.
Aziz Ki bye bye. Aziz Ki bye bye. Aziz Ki thank you. Wow. Sasa mtu anapata maslahi bwana. Waje wazungumze na klabu yake, wamalizane naye, wala kama ndio mkataba ushakwisha, yule bwana anaondoka tu. Aziz Ki Melody.
Mamelodi ndo anamsajili.
Wao wanamsajili Melody. Jamaa tafuta wachezaji wengine tena.
Watampata wapi sasa Aziz Ki mwingine?
Wahangaike. Alitarudia balaa kama letu sisi.
Balaa lenu.
Kiondoka wachezaji hao na tafuta wengine ndio yale yale. Lakini ndio Aziz Ki mimi nasema yule bwana bye bye. Donge nono kule South.
Mzee Mchachu, tumeona baada ya Simba kutolewa, baadhi ya mashabiki wa Simba wameanza kurusha lawama kwa viongozi. Ni kama Simba sasa inaanza kujigawa. Una nini la kuambia mashabiki na wanachama wenzako?
Mimi naambia wanachama na wapenzi wa Simba, haya ndio matokeo kila siku. Wao wanategemea kwamba wao ushindi, hata mimi nategemea ushindi, lakini mimi hata siku moja sizungumzi maneno mabaya. Umeona bwana, tushatolewa kwenye mashindano. Sasa malumbano ya nini? Hebu niambie, yana faida gani malumbano? Hayana faida. Umeona, sisi tukae tuzungumze kwa vizuri kwenye mitandao. Viongozi nao watu wa busara watakaa watafikiria malalamiko yetu juu yao. Malalamiko yetu sisi juu ya viongozi bwana ni wachezaji tu. Watusajilie wachezaji wazuri, umeona bwana, timu yetu ifanye vizuri. Ishakuwa miaka mingapi sasa hivi? Ubingwa kwa tukikosa mwaka huu tena watatu. Umeona? Tunazidi kumpa nguvu mtani. Umeona? Na wanazidi kutukebei na wanazidi kutunyanyasa. Haya swala hilo kwa muda wao viongozi waelewe, na Mo vile vile mwelekezaji ajue kwamba bwana tushachoka sisi wanachama. Umeona bwana? Wanachama washachoka. Wanachama washachoka na sema maneno ya ovyo. Umeona bwana? Wengine kama si mimi nitazungumza maneno mazuri, lakini kuna baadhi ya watu wengine wakitoka pale mpirani na hasira wanazungumza maneno si mazuri. Umeona? Jua klabu na jua viongozi, si sahihi mambo kama yale.
Kuna watu wanarusha lawama Mo.
Sasa Mo anamrusha lawama kwani anacheza mpira? Mo hachezi mpira. Sema wale watu anawategemea yeye ndio wanamwangusha. Umeona bwana? Yeye mzigo anatoa na yeye ndio anaambiwa mchezaji fulani, mchezaji fulani. Yeye naye upande mwingine sio anakaa Abu Dhabi huko Dubai, aje afatilizie masuala yetu haya ya Simba. Umeona bwana? Sio yeye anakuja kwenye mechi hizi kubwa kubwa, saa nyingine na mechi ngapi aje? Hatujamwona hapo. Mechi nyingi hatujamwona za klabu bingwa Afrika. Yeye aje akae na viongozi.
Akae na bodi lake. Umeona bwana, tatizo nini? Mimi pesa natoa, sasa tatizo liko wapi la wachezaji? Mbona mnaletea wachezaji wengine sio wachezaji? Lazima naye awe mkali. Sasa kila kitu yeye kakaa mbali, kwa anazungumza kwa masimu kwenye mitandao, haina faida.
Amesema atarejea Tanzania na kupata nafasi ya kuzungumza na kocha.
Umeona bwana, siwache siku zisogee.
Bisiku sogee sogee.
Mbona mpira wa Simba na Yanga una mambo yake tafulani tafulani, umeona bwana. Sasa lolote linaweza likatokea, umeona.
Tano zinaweza zikarudi au tano zikaongezeka.
Kufungwa goli tano tena na Yanga wasahau. Wasahau kabisa. Labda tu sisi labda tuwapige wao 7. Lakini sio tena wao tufunge tena 5. Itakuwa tutafungana 2-1, 2-0, 3-2.
Kwa nini asiweze kufunga tano?
Hawawezi. Hawawezi safari kabisa nakwambia. Tuombe uhai tu tarehe 20, simebakia siku kama 11, siku 12.
Lakini watu wanasema Simba mbovu.
Ubovoni. Kama Simba mbovu tukifika robo finali. Kama Simba mbovu tukifika robo finali. Simba sio mbovu bwana. Sema baadhi ya vitu kwamba wachezaji tu, umeona bwana. Wakuweza kuwekwa sawa wachezaji basi. Lakini Simba sio mbovu.
Ukimwangalia mtano unamwona wapi?
Mtani mimi nakusema kwani mtani mbaya. Mtani si mzuri, lakini umeona waumia wachezaji wao wale watatu wale. Matokeo yao sio wamefanya vibaya. Ndio mimi naambia kila siku timu za mpira hizi kwamba zisipate wachezaji kuumia. Kuumia kwa wachezaji basi inakuwa timu inafanya vibaya hata Ulaya.
Kwa hiyo Yanga kama asingeumia wachezaji wake huenda tungezungumza nusu finali.
Ukiweza kufika nusu finali, lakini kutokana na majeruhi wale afanya kidogo, unajua pasi level ikiumia wachezaji lazima mwana wa timu inakuwa na matatizo.
Mtoto tumeona kocha wa Mamelodi alikuwa anaongea na Aziz Ki, alafu kwa Azizi mkataba unaenda mwisho, watu vichwa vinawauma.
Aziz Ki bye bye. Aziz Ki bye bye. Umeona? Aziz Ki thank you. Wow. Sasa mtu anapata maslahi bwana. Waje wazungumze na klabu yake, wamalizane naye, wala kama ndio mkataba ushakwisha, yule bwana anaondoka tu. Aziz Ki Melody.
Mamelodi ndo anamsajili.
Wao wanamsajili Melody. Jamaa tafuta wachezaji wengine tena.
Watampata wapi sasa Aziz Ki mwingine?
Wahangaike. Alitarudia balaa kama letu sisi.
Balaleni.
Kiondoka wachezaji hao na tafuta wengine ndio yale yale. Lakini ndio Aziz Ki mimi nasema yule bwana bye bye. Donge naona kule South.
Mzee Mchachu, tumeona baada ya Simba kutolewa, baadhi ya mashabiki wa Simba wameanza kurusha lawama kwa viongozi, ni kama Simba sasa inaanza kujigawa. Una nini la kuambia mashabiki na wanachama wenzako?
Mimi naambia wanachama na wapenzi wa Simba, haya ndio matokeo kila siku. Wao wanategemea kwamba wao ushindi, hata mimi nategemea ushindi, lakini mimi hata siku moja sizungumzi maneno mabaya. Umeona bwana, tushatolewa kwenye mashindano, sasa malumbano ya nini? Hebu niambie, yana faida gani malumbano? Yana faida. Umeona, sisi tukae tuzungumze kwa vizuri kwenye mitandao, viongozi nao watu wa busara watakaa watafikiria malalamiko yetu juu yao. Malalamiko yetu sisi juu ya viongozi bwana ni wachezaji tu, watusajilie wachezaji wazuri. Umeona bwana, timu yetu ifanye vizuri. Ishakuwa miaka mingapi sasa hivi ubingwa kwa tukikosa mwaka huu tena watatu. Umeona, tunazidi kumpa nguvu mtani, umeona, na wanazidi kutukebei na wanazidi kutunyanyasa. Haya swala hilo kwa na wao viongozi waelelewe, na Mo vile vile mwelekezaji ajue kwamba bwana tushachoka sisi wanachama. Umeona bwana, wanachama washachoka, wanachama washachoka, wanasema maneno ya ovyo. Umeona bwana, wengine kama si mimi nitazungumza maneno mazuri, lakini kuna baadhi ya watu wengine wakitoka pale mpirani na hasira wanazungumza maneno si mazuri. Umeona, jua klabu na jua viongozi, si sahihi mambo kama yale.
Kuna watu wanarusha lawama Mo.
Sasa Mo anamrusha lawama kwani anacheza mpira? Mo hachezi mpira. Sema wale watu anawategemea yeye ndio wanamwangusha. Umeona bwana, yeye Mzigo anatoa na yeye ndo anaambiwa mchezaji fulani, mchezaji fulani. Yeye naye upande mwingine sio anakaa Abu Dhabi huko Dubai, aje apatilizie masuala yetu haya ya Simba. Umeona bwana? Sio yeye anakuja kwenye mechi hizi kubwa kubwa, saa ingine ana mechi ngapi aje? Hatujamwona hapo. Mechi nyingi hatujamwona za klabu bingwa Afrika. Yeye aje akae na viongozi, akae na bodi lake. Umeona bwana? Tatizo nini? Mimi pesa natoa, sasa tatizo liko wapi la wachezaji? Mbona mnaletea wachezaji wengine sio wachezaji? Lazima naye awe mkali. Sasa kila kitu yeye kakaa mbali, kwa anazungumza kwa masimu, kwenye mitandao, haina faida.
Amesema atarejea Tanzania na kupata nafasi ya kuzungumza na kocha